Mimi nataka mugare. Anajua kulima na ndoo ya maziwa.
Na anajua empowerment ndio nini.
Mimi nataka mugale.
Ai, hata mimi nataka mgale. Huwa ako na bota, ako na kisiagi,
ako na van,
ako na kitu ya fish and chips, ako na nini ya car wash.
ako na blow dryer,
Ah, mimi nataka mgale.
na Kinyozi.
Ako na mashini ya kinyozi.
Mimi nataka mugale.
Ai, hata mimi nataka mgale. Mimi nataka Sudi Mkarabati ya nani mama yangu.
Ehe, ehe.
Kidogo jamaa akazileta pale mbele.
Oh, la la.
Hii ni kuonyesha what is empowerment. Empowerment ni kitu ambayo unapewa, unaweza ishi nayo for lifetime.
Yes.
For example, ukipewa kisiagi, utakaa na kisiagi for almost Forever.
forever. Yes.
Yes.
It's your business.
It's your business.
Oh my.
Kazi yako ni kusiaga na unaingisha pesa.
Oh my.
Ukipewa nduthi ni forever. Ukipewa kitu ya chipsi ni forever. Yeah. Kule kwenyewe alikuwa amepeleka vitu ambazo zinaguruma. Ukipenda zaidi, in fewer words, alipeleka machine zinaguruma. Kumbuka sinema ikianza, tuliona watu wakipewa maharagwe.
Wagurume tumbo.
Hawa wanafanya kazi, mashini zinaguruma, wanapata pesa.
Na sisi
tunaguruma tumbo.
Akina mama zetu
wanaguruma tumbo, tunafinyana kwa choo. Makosa. We kwa nyume. Umanenie we tatijaga. Yes. Kumbuka, Sudi Mkarabati alisimama pale na kuchangisha.
Ya, ya.
Na akasema pesa yake kwanza yenye amenunua nayo vitu si ya taxpayer.
Vile vile.
Yeah, amefanya kazi na mkono yake. Sababu kuanzia tu nyinyi mkienda form 4, yeye alikuwa kazini. Yeah. Na jamaa 45 million Akachangisha.
akachangisha.
Makosa. Hiyo ndio inaitwa empowerment.
On top of zile.
Yes. Of zile amepeana, akachangisha 45 million.
Sasa twasikia hawa watu leo wanawekewa 10,000 cash each.
Yes, yes, ndio waweze sasa kuboost whatever they have started.
10,000 cash.
Ndani, ndani.
Watu 3,000.
Sudi Mkarabati.
Oh la la.
Finally amestop reggae na kuonyesha ukweli empowerment ndio nini. Wewe una empower biashara ama unatupatia power? Wanasema maragwe ikisiagwa inatoaga uji power.
Oh, yeah.
Yes, na hapo hapo tukienda kumalizia sinema, Mama Simba.
Aya.
Ya mwenyewe.
Eya.
Ya, ukipenda zaidi Alice mheshimiwa. Kumbuka huyu mheshimiwa Alice ni yule ambaye alikuwa ameletea scriptwriter viatu, ama ukipenda zaidi viatu na bag za nyoka. Kumbuka zaidi mtazamaji, msikilizaji, Mimi hakunikumbuka hata kidogo.
Hakukuletea.
Lakini pia yeye amekumbuka watu wa kwake. Na amefanya empowerment. Pale na yeye jana amefanya vile ambavyo inatakikana.
Wow.
What is real empowerment?
Wow.
Akaletea watu wake manduthi, akawaletea chips cutter, mashine za car wash.
Kabisa.
Zile ni empowerment ambazo zinaishi milele.
Sasa wale ambao wanataka kuharibu sinema, wanasema ati zilikuja zikabebwa.
Ndio.
Wale ni wale wanatuletea mikate na uga na muki.
Sisi
tunataka wacha iletwe ibebwe tukiwa hapo.
Ndio.
Wacha tuione.
Tumeiona alafu inabebwa. Inawekwa kwa store, itolewe kesho vizuri na mpango. Wanasema klasi ya mwisho ya kukua mchawi ni kukua mtu wa wivu. Hawa wanasema hivyo wana graduate kukua wachawi.
Tiga toguo. Athuri maranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ kuma rĩrĩa mboco icio ciarirwo na hakeni rĩ, nĩ ithũkĩtie mũciĩ.
Nĩkĩ?
Athuri matirehũra ngi nyamũ ĩyo nĩ tũrenda kuga ĩtwarwo igatoni kũrĩa maratwarire waru citũ marauga ti njega.
Ithimwo nacio.
Ithimwo. Tondũ ndũĩ aheani tio ahandi. Ĩrorwo kana nĩma nĩ ĩrarenga mwaki.
Na Ona aheani nĩ tio arĩi.
Ai, ai, ai.
Nĩ ndũngĩheana mboco ũtinde na mboco.
Ningependa kumshukuru Mkarabati
Sudi Mkarabati
na Alice Mama Simba kwa kutupigia msumali ya mwisho kwa coffin.
Ndio. Yes.
Sanduku.
Reggae has been finally stopped.
Rĩu ndĩraigua atĩrĩrĩ.